Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu dada hapa ameuliza swali mzuri sana. Ameuliza swali kuhusiana na mambo ya dating. Upande wa Uislamu. Kwa upande wa dating tunasemaje? Ni haramu mtu wa kudate mwanaume au mwanamke kudate mwanaume before aoane? Au ni halal? Au ni mzuri? Au ni mbaya? Au tunatekeleza au hatutekelezi? Au inafaa kwa dini ya Uislamu au haifai kwa dini ya Uislamu? Ameuliza hiyo swali hivyo. Kwa njia yote unaweza badilisha hivyo. So, before niweke nijibu, wacha niweke video yake usikie pia anauliza swali.
I have something to ask my Muslim sisters. Please forgive my ignorance. Last week on Thursday, a colleague of mine told me he has matched with a Muslim sister on a dating site. And the Saturday of the same week, he was going to meet her and he's going to meet her father and get permission from the father.
Wa alaikum salam.
On Monday, he told me he met the girl. The girl is so nice and very polite, and he's getting married in December. And my question is, there's no dating in the Muslim culture or the Muslim religion. There's no dating. There's no time to get to know someone. And again, the girl says that if you're getting married or you are with her, no social media, no Facebook, no nothing. You have to get rid of everything. Is this what happens? Guys, please, let me know, please.
Swali yake ni mzuri. Na swali huwezi jibu swali na swali. Swali unajibu na answer. Yes, in short, kwa Uislamu hakuna kitu naita dating. Hakuna kwa hadithi, hakuna kwa Quran, hakuna kwa kias, hakuna kwa Ijumaa utapata. Kwa hizo vitabu vinne, vitabu vitatu hakuna kitu naita dating kwa Uislamu. Mwanamke na mwanaume. Dating, kujua one another for how long? 10 years, 20 years. Marriage ya Kiislamu ni tofauti na ya Kristo. Tofauti sana. Wewe ukiona msichana unaenda kuripoti kwa wazazi wako, wazazi wako wanaenda kuripoti kwa wazazi wake. Simple like that. Na process ya kuona msichana ni process tatu. Unapenda msichana kwa sura yake, kwa dini yake na familia yake. Hizo ndio vitu vitatu unaangalia. Wasichana wanaangalia vitu vinne. Mwanaume anaangalia vitu vitatu kwa msichana. Wanawake wanaangalia vitu vinne kwa kijana. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Mambo ya dating Kiislamu hakuna. Lakini kuna maskola wametoa, wameongea, wamesema unaweza date public, wanasema hivyo. Lakini kwa Quran, kwa hadithi hakuna, hakutendeka. Lakini kuna maskola wamesema hivyo, na pia wamesema iko na masharti, iko na marules. Lazima kuwe na mahram yake ambao anakuja naye pale. Na pia lazima kuwe na ruhusa wazazi, amejua anaenda wapi. Wazazi lazima ajue anaenda kudate nani, ni mtu wake au ni nani. Mahram yake pia lazima kuwe nayo. So iko na masharti. Sawa. Kwa sahii iko, lakini iko na masharti. Lazima kuwe na mahram yake ambayo inasema lazima kuwe na mtu iko na yeye kama dada yake, ndugu yake, wakati anakuja kwa meet wewe. Ya pili, lazima aombe ruhusa kwa wazazi. Wazazi lazima ajue. Nadhani nimekujibu hapo. Sawa. Marriage ya Kiislamu na Kristo ni tofauti. Marriage ni kitu ambayo unatekeleza na family. Family inasimamia marriage mahali kubwa sana. Unanipata? Before mwanamke aolewe, kuna vitu vitatu mwanaume anaangalia kwa mwanamke. Mwanamke anaangalia vitu vinne kwa mwanamume. Sawa. Hiyo ndio jibu naweza kupea. Na mimi pia nakuuliza swali dadangu. Kwa sababu umeleta mambo ya dating. Kwa hii Biblia yako, kuna mahali imesemekana udate ndio upate marriage, ndio uende ukamariwe? Kwa hii Biblia yenyu, Nionyeshe pale Biblia imesema uende udate kwanza ndio uolewe. Mimi pia wacha nikuulize hiyo swali, nipate jibu yako. Sawa. Alafu ulisema tena huyo mwanamke amemwambia awachane na mambo ya social media, asiingie kwa YouTube, asiingie kwa TikTok, asiingie kwa WhatsApp, asiingie. Yes. Huyo mwanaume ameoa mwanamke ambao amesoma. Yeah. Kama umeoa mwanamke amesoma, au mwanaume amesoma dini, ameshika dini, vitu kama hizo social media utawachana nayo. Ako right. Hizo ma social media atawachana nayo. Kama wao mwanamke amesoma, ameshika dini, ostadum, ostad, ameoa mustad, amesoma dini, hizo vitu ya social media atawachana nayo. TikTok atawachana nayo. Ni kitu gani atakuja kuangalia TikTok? Upuzi kama hizi. Ni kitu gani ataangalia kwa YouTube? Upuzi kama hayo. Ni kitu gani atafanya kwa WhatsApp? Upuzi. Facebook upuzi, Twitter upuzi. So lazima wachane na hizo vitu. Kama oa mtu amesoma dini, ameshika dini, imani yake iko juu. Hata masheikh wengi wakwai huko. Hata mapasta wengi sionangi hapa TikTok. Wachana na hizi mapasta wengi wa fake fake. Hata makatoliki mabishop yao sionangi hapa kwa TikTok. Kwa sababu hauna time ya upuzi. Agani nimekujibu. Lakini swali uliuliza madada watakujibu pia. Lakini kwa Uislamu dating ni haramu. Kitu ni halali ni kuoa tu. Come and stay ni haramu. Mpango wa kando ni haramu. Waislamu nakubali tu kuoa. Na ukitaka kujua ukweli, si uko kwa TikTok, research dating in Islam, utapata bila masheka wameongea. Research tu dating in Islam, utapata bila masheka wameongea. Hapa kwa TikTok tu.